Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Niliwahi kukupatia taarifa ya videos tatu kubwa kwa hapa Afrika za wasanii wa hapa Afrika ambazo kwa mwaka huu 2022 zimetazamwa zaidi, yani ndani ya muda mchache sana, na tracks ambazo nilikwambia ilikuwa ni single Calm Down original version ya Rema, Last Last single ya msanii Burna Boy pamoja na single ya Buga ya Kizz Daniel pamoja na Tekno, na nilikwambia kuwa single ya Buga ya Kizz Daniel pamoja na Tekno ndio kazi ambayo imekuwa na watazamaji wengi zaidi ndani ya muda mchache sana, kwani kazi hii ndani ya mwezi mmoja tu tayari ilikuwa imekwisha kufikisha views milioni 40 tangu kutoka kwa video yake, na kabla hata ya kutimiza miezi miwili rasmi tayari ilikuwa imekwisha kufikisha views zaidi ya milioni 50. Na kwa sasa bado ukizizungumzia kazi hizo kuwa ni kubwa sana kwa hapa Afrika kwa mwaka huu, hasa kwa kutazama zaidi. Single Calm Down original version ina views milioni 187, Last Last single ya msanii Burna Boy video ina views milioni 87, lakini pia single ya Buga ya Tekno akiwa na Kizz Daniel ina watazamaji milioni 69. Sasa kuna hii rekodi nyingine ambayo pia Rema anaiweka tena kutokana na kwamba ameongoza kwenye hizo tracks tatu kwa kazi yake kutazamwa zaidi kwa mwaka huu tena ndani ya miezi 7 tu. Single ya Calm Down ambayo ni version ya pili akiwa na Selena Gomez, video yake ikiwa na wiki mbili tu tangu kutoka kwake, yani video ilitoka Septemba 7 mwaka huu 2022, lakini mpaka sasa tayari ikiwa imetimiza wiki mbili tu imekwisha kufikisha jumla ya watazamaji milioni 35, na hii ni mileage kubwa sana kwa kazi ambayo imeweza kumtengenezea kitu Rema kama hivi, yani Selena Gomez kujam kwenye remix. Na sio hivyo tu, kazi kufanya vizuri sana kwenye maduka mbalimbali ya kimuziki kama Spotify na hata kupush album yake Red and Rose kiulimwengu. So Rema bado anazidi kutengeneza rekodi za kwake za kimuziki hasa upande wa views on YouTube baada ya Calm Down kuelekea kutimiza watazamaji milioni 200. Lakini kazi pia ambayo ipo na Selena Gomez Calm Down version ya pili ambayo ipo kwenye account ya YouTube ya Selena Gomez mwenyewe pia inakimbiza pakubwa sana, na hii ni kutokana tu na kufikisha idadi hiyo kubwa watazamaji milioni 35 ndani ya wiki mbili. Kipindi kile ambacho nakupatia taarifa kuhusu video ya single ya Buga ya Kizz Daniel kutimiza views milioni 40 ndani ya mwezi mmoja, nilikwambia maybe watazamaji yani kila siku zaidi ya watu milioni 1 walikuwa wakitazama, lakini sasa unaweza ukafanya calculation, watazamaji milioni 35 ndani ya wiki mbili ni watu wangapi ambao wanaitazama kazi hiyo kwa siku? Ukumbuke pia kazi hii upande wa Billboard Hot 100 inashika nafasi ya 92, licha kwamba inashuka, lakini tayari imekwisha kumwongezea kitu Rema kwenye portfolio ya muziki wake, kuweka historia kwa mara ya kwanza kwa kazi hiyo kuingia na kushika nafasi hizo ambazo ni za chini kwa wiki ya pili kwenye chati hiyo kubwa kwa nchini Marekani. Hii hapa ni SNS Mini Gen.